Tuelekee Njombe ambapo wananchi wa kijiji cha Nundu, halmashauri ya mji wa Njombe, wameomba kupimiwa maeneo ya kijiji hicho ili waweze kunufaika na mikopo itakayowasaidia kuboresha maisha yao. Tuungane na mwandishi wetu Tatu Abdalla kwa taarifa zaidi.
Upatikanaji wa mikopo umeelezwa kuwa na masharti ambayo wadau mbalimbali wamekuwa wakilalamikia masharti hayo kwa kuyaona ni magumu kwa sababu ya kutaka vitu vya thamani ambavyo wananchi wengi hasa waishio maeneo vijijini hawana. Hali hiyo inawakuta wananchi wa kijiji cha Nundu katika halmashauri ya mji wa Njombe ambao wameiomba idara inayohusu upimaji wa ardhi katika halmashauri hiyo kuwapimia maeneo yao ili wapate sifa ya kupata mikopo hiyo.
Halmashauri ya mji tusaidie, kwa sababu hii fursa imefika kwetu sisi huku Nundu, mpango mji bado hawajafika.
Vijana ambao tuko vijijini iweze kutuwezesha kwa kupima viwanja na nyumba tulizonazo ili tuweze kupata mikopo.
Kufuatia malalamiko hayo, mbunge wa Njombe mjini Edward Mwalongo amewatoa hofu wananchi hao kwa kuwahamasisha kujiunga katika vikundi ili kupata dhamana ya kukopesheka.
Angalau tuwe na namba ya kutosha ya wateja. Yaani ukiona wewe unataka kufanya hiki kitu, hakikisha unamshawishi na mwenzio na mwenzio, angalau mpatikana watu 10, 20. Kwa hiyo akija kufanya ile kazi wafanye kwa watu hao wote. Ukiwa peke yako ujue tumeanguka. Huo ukweli ndio nawaambia.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.
Na mtazamaji wa TBC1, tuhitimisha kwa kupata viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT.